Ni kwa muda mrefu sasa kumekuwa na changamoto ya njia hasa katika maeneo haya ya Kwarara Madina, lakini leo hii KTV imeweza kufika maeneo haya na kama jinsi ambavyo unajionea kuna ujenzi ambao unaendelea. Zaidi nataka kufahamu ujenzi huu umeanza lini na una dhamira gani na unasimamiwa na nani? Kutokana na changamoto ya muda mrefu kwa wakazi wa Kwarara juu ya miundombinu duni ya barabara, wakazi wa Kwarara Madina wameona bora wachukue hatua. Ujenzi huu wa njia hii ya Kwarara Madina ni ujenzi ambao wananchi wenyewe wamechanga fedha nyumba kwa nyumba na kuamua kulifanya hili kama jinsi wanavyoeleza.
Ishi huku kwamba changamoto yetu kubwa ilikuwa katika kesi ya barabara, yani miundombinu. Kwa swala hili tulikaa hapo zamani, tulikuwa tunapata mashirikiano tu mazuri kutoka katika viongozi wetu, lakini sisi wenyewe kama wananchi tukaamua kufanya mchango, na katika michango yetu tukaamua kwamba tukatazamia katika barabara yetu jinsi ilivyokuwa na changamoto tulizokuwa nazo. Kwa tumeweka sawa katika mpango huu ambao kwa sababu kipindi cha misimu ya mvua njia yetu kwa kweli inakuwa tatizo, inapelekea kwamba gari kufika kule ambapo ilipoishia lami tu, sipo huku ambapo wananchi wengi wanakaa. Kwa hiyo ina maana imekuwa usumbufu cha kwanza kwa kuanzia wanafunzi ambao wanasoma, kuna akina mama ambao wanakuwa na watoto, na then kuna wengine hali zao ndo kama vile wazazi au wajawazito. Kwa hiyo inakuwa kwetu sisi hiyo inakuwa kero kubwa sana ambayo inapelekea hata karaha kuishi katika maeneo kama haya.
Njia yetu ilikuwa inatusumbua kutokana na mashimo shimo humu barabarani humu, mashimo, machanga, ikinyesha mvua ilikuwa inakatika katika, tunapata shida, gari hazifiki, yanifahamu. Lakini sasa tunashukuru kuona barabara inatengezwa, kifusi kinakapitiwa. Tunachokitaka sisi, barabara ikishatengezwa tuko tayari kulipa nauli hiyo ya 400, yanifahamu, tutaridhika nafsi yetu, lakini ipike hapa kituoni.
Wakati hili linafanyika kwa sasa, nilitaka kufahamu, je, kwa mara ya kwanza changamoto hii walipoifikisha kwa uongozi, kuna hatua gani zilichukuliwa?
Tushai kupeleka malalamiko yetu haya, lakini walijitahidi, tukatiatia viraka baadhi ya sehemu, tukatiatia vifusi, lakini hali bado njia yetu ni mbovu na iliendelea kuwa mbovu. Kwa hiyo ndio tukaamua wananchi kukaa pamoja ili tukachangishana kila baada ya nyumba baada ya nyumba, na tukapata michango yao tukaweza kutia doza. Kwa hiyo ndio kama unavyoona doza inaendelea kufanya kazi. Siku zote tunapoanza jambo na mwenzako anafuatia. Sasa ndio maana tukaanza sisi ili viongozi wetu wapate hamasa na wajue na waone jinsi nini tunafanya wananchi wao, ili na wate mkono wao ili kuendeleza ile kazi ili tupate mafanikio.
Kwa wawakilishi wa bunge bado natumai baada sisi wenyewe kwamba kujikwamua kupiga hatua kama hii, na wao watajua kwamba tuna lengo gani na tumekusudia nini. Natumai baadaye nao pia tutakuja kukaa nao kitako, na kama kutakuwa na mchango wao wote inshallah tunawakaribisha, na natumai kwamba watafanya hivyo.
Nimezungumza na baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wa kamati maalum ya ujenzi huu wa barabara pamoja na naibu sheha wa shehia Kwarara Madina, ambao wao wameeleza ni kwa namna gani uamuzi huu umefikiwa.
Tumekaa vikao, tumejadiliana, tumechangishana hela kwa kutengeza barabara yetu wazwana, ili tupate unafuu, kwa sababu mama zetu wazwana, wenetu, hata sisi tunaokwenda makazini kwa kweli tulikuwa tunasumbuka sana kuhusu barabara. Tumejitolea hivi kama sisi wananchi, tunawaomba serikali itusaidie, wabunge, wawakilishi watusaidie kwa hili ili tuepukane na matatizo ya usafiri. Kwa kweli tulikuwa tunapata tabu sana, lakini sasa tumejitolea hivi kupara. Najua kwamba uwezo wa kutia kifusi hatuna, lakini tunaomba viongozi kama viongozi pamoja na serikali yote watupe msaada wa kuweza kuweka kifusi katika barabara yetu ili tuepukane na nini, na huu usumbufu wa usafiri.
Hii itakuwa ni hatua moja ya fusi, lakini vile vile wao wenyewe watakao watajadili, wanaweza wakatutilia taa shindilia likaja na rojorojo ya lami kutokana na vumbi isije kuasili watu maradhi ya kifua. Kamati ya kwanza ilikula pesa ya jenereta, kamati ya pili ya umeme ilikula pesa, lakini kamati hilo ingia sasa hivi naiamini, japo wananchi walikuwa hawaiamini, lakini kila wakija kuniuliza na wenyewe wapeni.
Ujenzi huu wa barabara ya ndani inayoanzia Kwarara Skuli ambapo ndipo ilipoishia kwa kiwango cha lami unafanyika kwa makusanyo ya wananchi ambao wamekusanya kiasi cha shilingi zisizopungua 700,000 na hadi sasa ni kiasi cha shilingi 500,000 zimetumika, na matarajio yao yakiwa ni kuona serikali Au watu binafsi wanasaidia juhudi hizo katika ujenzi huu. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo umesikia, ni mchango tu wa wananchi wenyewe juu ya kujenga barabara hii ama kuimalizia. Niliposimama hapa ndiyo mwisho wa ujenzi kwa njia ya lami, ambapo mwisho wake ni hapa, lakini njia hii ndiyo ambayo inaelekea Kwarara Madina, ambayo kwa sasa kupitia jitihada za wananchi wenyewe wameweza kujenga, na ujenzi kama jinsi ambavyo unavyoona unaendelea. Kutoka Kwarara, Juma Maulid, KTV.